Msingi tuelekeze tu na tushauri kwamba tunaomba hiyo fedha yote ikamilishe ujenzi wa nyumba mpaka na matundu ya vyoo, lakini tukubaliane na ushauri ambao tumeutoa pamoja na changamoto iliyoko hapa, kamilisheni hii nyumba. Haya mazingira matundu ya vyoo, hiyo ni nyongeza, lakini nyumba imekamilika na ikianza kutumika ndio usalama pia. Kwa hiyo mengine tukio. Mambo mawili ambayo nilitaka tu nishauri kwa sababu tunaenda kwenye vikao vya bajeti. Hili naomba mliweke tu kama kumbukumbu. Sasa afisa elimu msingi, hii shule bado ni mpya. Sasa idadi ya walimu sio issue yote kwenye bajeti. Yaani kwa maana hilo linajulikana na ni kuendelea kuomba walimu. Bahati mbaya ni kwa kuwa tu watumishi siku hizi wanatoka wamepangiwa vituo moja kwa moja. Ingekuwa sio kwamba wanatoka wamepangiwa vituo, kulikuwa na sababu sasa kila wanapofika tuangalie ikama ya watoto pamoja na walimu, tuweke mgawanyiko. Shule nyingi za makazi za Mishamo kwa ujumla walimu ni wachache sana. Idadi ya watoto wanakuwa wengi, walimu wachache. Kwa hiyo tuendelee kuendelea kuomba watumishi. Idadi ya hawa watoto simesikia mia ngapi? 700, na bado waandikishaji watafika 1000. Kwa hiyo hilo, lakini la msingi kwenye bajeti twendeni tukatenge fedha kwa ajili ya kuongeza nyumba nyingine ya mtumishi tena ya 2 in 1. Kwa sababu haya mazingira ya Mheshimiwa Kibigasi ingawa umeyasema tunakubaliana. Kwa sisi wenyeji kutoka humu na kwenda kule saa 8 usiku hamna shida. Yaani kule kwenye matundu ya vyoo. Ila kwa mwalimu mgeni ambaye hajazoea mazingira haya kutoka hapa saa 8 kwenda kule, umetoka Dar es Salaam mko kwenye umeme masaa 24 kwenda kule ni kuna riski fulani, si ndio?
Kutoka Dar es Salaam.
Nikiwa na maana kwamba pamoja kwamba tumejenga nyumba hii, mhandisi, nyumba hii ni ya mtumishi mmoja. Kwa hiyo mtumishi mmoja kwa mazingira haya peke yake bado ni magumu, tuwe tu wa kweli. Bado ni maana yake ikifika saa 2 hapa lazima ajifungie tu ndani mpaka kesho. Kwa hiyo uani hataenda, lakini kusema atakuwa na rafiki yake au ndugu yake atakuwa naongea hapa kwenye varanda hakuna. Hapa tunaona ni mchana tu kwa sababu ni huko hivi. Lakini naamini kwa mazingira haya kuanzia saa 1 ni giza. Si ndio? Majirani hamna. Kwa hiyo ni ndani tu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tuendeni tukaweke kwenye mapendekezo.